Nzuri sana, nina furaha, sijui tunafurahi pamoja, tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, yes.
Yaani nina furaha mpaka nahisi kutetemeka. Naomba tuimbe huo huo.
Yes, yes.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naomba tusimame. Imba ukimtukuza Mungu. Haina nguvu hii, unajua.
Yes. Yes. Hallelujah.
Hakika kila mtu anamshukuru Mungu. Hakuna mwingine anayemtegemea zaidi ya Mungu. Hakuna mwingine kabisa. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho.
Yes.
Utasafiri, utarudi madhabahuni kwa Bwana. Utashinda njaa, jioni utarudi, utamshukuru Bwana. Utapata mali, utamshukuru Bwana. Ukikosa chakula, utamshukuru Bwana. Kwa hivyo tuimbe, yeye ni Alfa tena mwisho. Imba kabisa kwa kumwaminisha.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Maiki inaniumiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani niombe. Baba, katika jina lako Yesu, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya pekee. Asante kwa ajili ya kibali Jehova. Asante kwa ajili ya kuniona ninastahili kusimama madhabahuni pako. Ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba nguvu kutoka kwako. Ninaomba kibali kutoka kwako. Ninaomba baraka kutoka kwako.
Yes.
Ninaomba uweza kutoka kwako. Ninaomba mafuta mabichi kutoka utosini mpaka unyayoni Jehova. Kile ulichoniagiza Bwana kikafike sawa sawa na mapenzi yako. Ninajiweka mikononi mwako Mfalme. Ninaomba unipe nguvu. Ulisema mtakeni Bwana na nguvu zake. Na kuhitaji mahali hapa Bwana. Na kuhitaji katika neno lako. Tazama Bwana, tulikuwa asubuhi mpaka majira haya Jehova. Umetufundisha mambo mengi Mfalme. Lakini Baba, sasa tunakwenda kusikiliza neno lako. Ujumbe wako Yesu ukawe mafuta katikati ya watoto wako walioingia wakiwa na shida wakafufuka, wakasimame wakatoke wakiwa wapya. Wale wenye mahitaji yao mbalimbali Jehova ukawape nguvu na uweza. Asante kwa ajili ya muda huu. Ninakurudishia sifa na utukufu. Pale ninapokwenda kusimama na kusema neno lako, ninaomba ukaniongoze wewe sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Yesu naomba na kushukuru. Kanisa lote tuseme amina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mimi namshukuru Mungu kwa ibada ya leo. Ibada ya leo ni nzuri sana. Yaani kama hujapata ujumbe basi utakuwa haukuwa pamoja nasi. Nishukuru sana darasa la asubuhi, nishukuru waimbaji, lakini nishukuru na sifa. Unapoingia kanisani, tamani kuwekeza kile ulichokuja kukifuata. Tamani kuweka mawazo sawa sawa na kile ambacho kilichopo. Tamani kutembea na ajenda iliyopo. Tamani kutembea na wakati uliopo. Wakati wa sasa ni wa kumtumikia Mungu. Wakati wa sasa ni wa kusifu. Wakati wa sasa ni wa kuimba. Wakati wa sasa ni wa kucheza. Tamani kwenda na msimu. Tembea kutokana na wakati uliopo kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu muimbisha sifa Amos anasema usije kanisani kwa mazoea, usiabudu kwa mazoea, usisifu kwa mazoea. Tamani kutengeneza ajenda iliyokuleta ndiyo utembee nayo. Ajenda iliyokutoa nyumbani kwako kuja madhabahuni kwa Bwana ndiyo usimame nayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanashuhudia vitu vingi, watu wanamtukuza Mungu, lakini je, wewe unakuja kanisani unakuwa na ajenda zingine? Tamani kutembea na ajenda iliyopo. Roho Mtakatifu akishuka mahali hapa, wote tunapata baraka. Yesu asifiwe. Mafundisho ni mengi, tunajifunza kila siku. Biblia ni hiyo hiyo na maandishi ni yale yale. Sema ujumbe unatofautiana kidogo. Huyu kwenye tafsiri atatafsiri hivi, huyu kwenye tafsiri atatafsiri vile, lakini Biblia ni ile ile. Asubuhi tumejifunza somo zuri sana, japokuwa nimechelewa kidogo, lakini nilipata kujenga hekalu la Bwana. Wewe ni hekalu, wewe ni hekalu. Unajisikiaje kuitwa hekalu la Bwana? Halafu hekalu unalivuruga, hekalu unaliharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na somo langu linaelekea, linaendana endana kama vile tulikuwa na Jose wakati anaandaa, ili yeye atafsiri vile, mimi nitafsiri vingine. Mimi nimekuja na ujumbe wangu unasema hatima yako ndiyo bajeti yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatima yako wewe unayoishi duniani ndiyo itakayokuwa ni bajeti yako siku ya mwisho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utengenezaji wako wa ndani ya nafsi yako, mahusiano yako wewe na Mungu wako, mahusiano yako wewe na jamii yako, mahusiano yako wewe na nchi unayozunguka, mahusiano yako wewe na Mungu yatakuwa ni kwa faida ya Mungu baadaye, ni bajeti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipojenga hekalu lako, hauna bajeti kwa Mungu. Usipotengeneza maisha yako, hautaliishi kusudi alilokupa Mungu. Mungu amekuleta duniani kwa kusudi. Mungu amekuleta duniani umfanyie mambo fulani fulani. Usipotengeneza hatima yako, hautakuwa na bajeti mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako wewe ni nini? Ama umemzaa mtoto, hatima yake ni nini? Ama umebeba mimba, hatima yake ni nini? Ujifungue upate mtoto. Ama umepeleka mtoto shule, hatima yake ni nini? Afaulu vizuri, aje awe rais, aje awe labda mwanasheria. Hatima yako unayofikiri katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuzungumzii Nazungumzia hatima ya mbinguni. Kusudi ulilopewa na Mungu, hatima yake ni nini? Kusudi lile aliloweka ndani yako Kristo, hatima yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako wewe ndiyo bajeti ya baadaye, yaani matengenezo yako wewe, yaani kuiactivate hilo kusudi Mungu alilokupatia ndio bajeti yako ya baadaye. Usifikiri fikiri tu kufika mbinguni ni rahisi kama vile tunaenda mwenda kulima. Hapana. Kwamba utapanda bajaji au utapanda Noah. Hapana. Kule mbinguni kuna kausafiri aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Mlango mwembamba sana. Hata mimi nilivyo mnene hivi unavyoniona nitapita pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bajeti, hatima yako wewe ndio bajeti ya baadaye. Usije kanisani kwa sababu ni wajibu. Kuja Jumapili ni wajibu. Kuja Jumatano ni wajibu. Kuja Ijumaa ni wajibu. Njoo ukiwa na ajenda. Unatoka nyumbani kwako unakuja kanisani, hauendi kusikiliza ile ajenda iliyokutoa nyumbani. Unakuja na ajenda zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako ni nini? Kuja tu kanisani itoshe. Kuimba kwaya tu itoshe. Kuwa mzee wa kanisa itoshe. Kuwa mhubiri itoshe. Kuwa sijui msimamizi wa vyombo itoshe. Hatima yako unawaza nini? Yaani unafikiria fikiria nini? Au umeletwa duniani tu uzaliwe ukae miaka 50, 60, 70 ufe? Mungu amekuleta kwa kusudi. Kusudi lako likiisha unakufa, unaachia wengine. Kusudi alilotupa ni kutangaza ufalme wa Mungu, kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini wewe ajenda tulizonazo ni nyingi. Tunakuja ajenda za kutafuta mali na kuuana, tunatafuta ajenda za kugombana, tunatafuta ajenda. Ajenda ni mbili. Amekuleta kwa kusudi, utangaze Injili, umtumikie, kusudi likifika ufe. Hatima yako sasa, kati ya hilo kusudi, hatima yako. Au unakuja kanisani kwa sababu ni matangazo. Yaani natamani uumie vile nafikiri, unatoka nyumbani, unaoga, sijui umeoga, sijui hujaoga, sawa. Unavaa nguo yako, beba Biblia yako, unaenda kanisani, halafu huna unachorudi nacho. Yaani huna chochote. Yaani umekuja tu kujaza nafasi. Kwamba nionekane kanisa limependeza, kanisa limejaa, lakini na mimi nimo. Hatima yako sio wewe, hata mimi. Ninapokufundisha hatima yangu ionekane, sio nikufundishe upokee mimi nibaki. Hapana, hatima yangu mimi na wewe. Chochote unachokifanya hatima yake ni nini juu yako? Umeolewa, hatima unataka uzae watoto. Umezaa watoto, unataka wasome, waende shule, wafanyeje? Wafaulu. Wakishafaulu wawe viongozi, wakishakuwa wawe wafanyakazi, wakishakuwa uzeeni wanisaidie. Si ndio hatima yako? Bwana Yesu asifiwe. Au sio hivyo wapendwa? Unafanya kazi, hatima yake mwisho wa siku utapewa mafao, umejitunzia hela yako ndogo ndogo. Au sio mzee Mbiti? Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya kina hatima yake. Wamama mmesuka ili mpendeze, hatima yake tuonekane warembo. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapendeza, tunahangaika, lakini hatima yako wewe, mimi na wewe. Baba anatufundisha kila siku, mama anatufundisha kila siku, ametupa ujasiri. Unasimama madhabahuni unaomba kile ambacho unatamani. Ametupa kinywa. Kwenye Isaya 49 kuna kamstari kanasema ametupa vinywa vya kuparu. Isaya 49 sio mstari wa ngapi ngapi pale. Kinywa cha kusemea, kinywa cha Isaya 49, Damian niangalizie. Isaya 49 na hisi mstari wa kwanza sio wa 10 wa ngapi. Ametupa kinywa cha kuzungumzia, yaani kinywa cha kuongelea. Bwana Yesu asifiwe. Anataka utamke wewe, Baba, ninaomba hatima yangu ya kufanya 1 2 3 ifikie hapa. Hatima yako ndio bajeti yako kwa Mungu naye ana bajeti. Ametuumba kwa mfano wake duniani, lakini akatupa na sababu ya kufanya. Ili tuwe na vigezo lazima tufike mbinguni. Ili tuwe na vigezo lazima tujitakase. Ili tuwe na vigezo lazima tuishi katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, umeupata? Umenijia tu ile pale ametupa kinywa, siku cha kuparua kufanyaje, imetoka kidogo, lakini ni Isaya 49.
Naye Isaya 49 mstari wa pili.
Wa pili eh?
Naye amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amempa kitu cha kufanya. Una uwezo wa kutamka, una uwezo wa kukemea dhambi, una uwezo wa kukataa dhambi, una uwezo wa kufanya dhambi wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hajakwambia ukitenda dhambi urudi ukaangalizie kwa mzee wa kanisa, eti mzee wa kanisa hivi nikifanya hivi ni dhambi. Amekupa yeye mwenyewe. Amekupa nafasi yeye. Ujivuruge mwenyewe, ujitengeneze mwenyewe, kila kitu amekupa wewe. Hatima yako ni nini? Ulivyozaliwa wewe, ukazaliwa huko ulikotoka, ukaja hapa Kagongwa, ukatafuta kanisa, ukaja ukamwabudu Mungu, hatima yako ni nini? Hatima. Bwana Yesu asifiwe. Unapoijua hatima yako ya maisha yako, hutengeneza nidhamu ya kulilinda kusudi lako. Unapojua hatima yako na kusudi lako, hutengeneza nidhamu ya kuliishi lile kusudi. Ukishajiona wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe uko nafasi hii, hata ofisini wewe ni mkurugenzi, kwa hiyo utalinda kile kiti chako, hautakuwa na yale mambo ya valuvalu. Utalinda ile nafasi yako ili ukurugenzi usiishe. Lakini unapokuwa kanisani, utakapoijua hatima yako kwamba nimezaliwa, nimepewa kusudi, halafu nilitumie lile kusudi, siku ya mwisho nikafike mbinguni, nikapumzike na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakapolijua kusudi lako, utakuwa na nidhamu ya mdomo wako, utakuwa na nidhamu ya mavazi yako, utakuwa na nidhamu ya utembeaji wako, utakuwa na nidhamu ya kila kitu chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaenda vice versa. Hata kama wanahubiri habari ya dhambi, wewe utajitenga nayo. Wanahubiri habari ya usengenyaji, wewe utajitenga nao. Wanahubiri habari ya upotovu wa vitu mbalimbali, wewe utajitenga nao. Bwana Yesu asifiwe. Utakapolijua kusudi ama utakapojua hatima yako, lazima utakuwa na nidhamu ya kuchunga kusudi ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutengeneza kwa gharama. Tazama, kila mtu ana sura ya kwake, lakini Mungu amesema tu mfano katika tunafanana na yeye. Kwa hiyo kusudi aliloweka ndani yako, ukilijua, ukaligundua, utakuwa na nidhamu ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Mungu alikuumba kwa gharama kubwa. Alitumia siku 6 kukutengeneza mtu mmoja. Alitutoa tukiwa wazuri. Jinsi ulivyo, mtukuze Yesu. Na hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yake. Hakuna wa kutukuzwa, hakuna wa kuinuliwa, hakuna wa kuabudiwa hata mmoja zaidi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jivune na ulivyo, yaani uwe na mali hata uwe utembelee juu ya paa, lakini hakuna wa kuabudiwa zaidi ya Yesu. Naomba nikwambie, Yohana Mbatizaji alipoigundua hatima yake, ilimtengenezea vitu vingi ndani ya nafsi yake. Ndicho mnachokwenda kukisema, ndicho natamani tukajifunze. Ukishajua hatima yako, utajua namna ya kujitengeneza wewe kama wewe, utajua namna ya kujipruni pruni ukakaa kwenye level. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu amekupa kinywa cha Kinywa cha kusemea, kinywa cha kukatalia, kinywa cha kukubali, kinywa cha kukanusha kila kitu. Hata kama umeambiwa chochote kile, una uwezo wa kukataa kama hakina faida. Lakini endapo umegundua kusudi lako, Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la wewe kuletwa duniani, umeletwa kwa kusudi aina hizo mbili: umtumikie Mungu, uhubiri Injili, whatever. Achana na kuhubiri, hata kufuta, hata kufua, hata kuimbisha, hata kufanyaje, hiyo ni huduma ya Mungu. Hata kujenga kanisa, vyote ni kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutoa sadaka. Imenihuzunisha, Mungu anisamehe. Imenihuzunisha viongozi wa kanisa, imenihuzunisha. Hujui kusudi lako uliloletwa mbele za Mungu. Umeletwa ili umtumikie Mungu. Ile sadaka sio ya mchungaji, ile sadaka sio ya mama mchungaji, ile sadaka sio ya nani, unatoa mbele za Mungu. Nilishawafundisha kiwango cha sadaka yako ndio kiwango cha kusudi unalopata kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha utoaji wako. Kiongozi amejikana, amejiona yeye hastahili. Kusudi uliloitiwa haujalijua. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kule kwenye Torati, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kuyatenda, kuyafanya maagizo ni kuagizayo leo kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bidii utakaposikia sauti ya Bwana. Sauti ngapi zimeita viongozi? Sauti ngapi zimeita viongozi? Kwa bidii kuyafanya, kuyatenda ni kuagizayo leo, ndipo utakapofanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kipengele kidogo mnachengana na msimu. Kwa nini usijiamini? Kusudi uliloletwa ni nini? Kusudi la Mungu kukutambulisha wewe mbele ya waumini wote. Kwa nini usijitukuze mbele za Mungu? Kumwambia Mungu nakushukuru kwa kuniona ninafaa, kwa kuniona ninastahili kukaa na watu, kwa kuniona ninastahili kutembea na watu, kwa kuniona ninastahili kusimama kwa ajili ya kuwakilisha watoto wako. Unaitwa kiongozi, unaacha kusimama. Kwa hiyo Mungu alikosea kukupa nafasi. Mungu alikosea kukuita mtumishi wake. Mungu alikosea kukupa siri za mambo yake. Hatima yako. Hukuchaguliwa kiongozi kwa ajili ya madhabahu, ulichaguliwa kiongozi kwa ajili ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mnielewe kwa sababu inaniuma. Natamani mnielewe kidogo. Hatima yako ni nini? Yohana Mbatizaji aliijua hatima yake. Tutakwenda kumsikia alichokifanya. Alijua hatima yake. Kwa hivyo hata wewe haujachelewa. Leo tutakwenda kufundishana hatima yako ni nini. Utakuwa na nidhamu kwa kile Mungu alichokupa ndani yako. Pigie Yesu makofi. Ametumia muda mrefu, ametumia siku nyingi, ametumia wakati mwingi, amewekeza akili yake, amewekeza kusudi, amekupa akili, amekupa macho, amekupa sura, amekupa miguu, amekupa mikono na bado anakutunza, amekupa pumzi unaopumua kuanzia ulivyo tumboni mpaka hivi leo. Kusudi lako unashindwa, kusudi aliloweka ndani yako unashindwa kuliishi. Kusudi kile kitu ambacho amekuleta nacho duniani unashindwa kukiishi. Hatima yako ni nini? Hatima ya wewe kuja kanisani, ya wewe kuitwa Mkristo, ya wewe kuzaliwa mara ya pili. Ulizaliwa na baba na mama, lakini bado ukazaliwa mara ya pili. Bado unapumua. Mimi pumzi ndio huwaga naifikiria. Bado unapumua mpaka leo. Kila mtu kwa karne yake, kwa miaka yake, kila mtu kwa muda wake, kwa wakati wake. Kusudi haukuletwa kwa bahati mbaya. Naomba unisikilize. Yohana Mbatizaji alipoiona hatima yake, yako mambo makuu matatu yaliyojitengeneza ndani ya moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Yaliyojitengeneza ndani ya moyo wake. Kwanza ukishaitwa tu, ukishatubu hapa, nimeokoka, unabadilika. Ukishaitwa binti, ukasogea ukaitwa mama fulani, unabadilika. Ukitoka mama fulani utaitwa bibi, kuna mabadiliko. Ukitoka hapo sasa unamalizikia huko, kuna mabadiliko. Yohana Mbatizaji yeye alivyojua hatima yake, kuna vitu vilijitengeneza. Sasa na leo twende tukamsikilize Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifungulie kitabu cha Luka Mtakatifu. Unajisikiaje yani kusudi hilo ulopewa? I wish nashindwa. Yohana Mbatizaji alipoiona hatima yake, kuna mambo makuu matatu yaliyojitengeneza ndani ya nafsi yake. La kwanza, Yohana alikaa jangwani. Yohana Mbatizaji alikaa jangwani. Nikisema jangwani nadhani mnaielewa. Sasa tafsiri yangu mimi na wewe, ukiwa jangwani ni nini kinatokea? Jangwani yaani sehemu iliyo kame, sehemu iliyo kavu, sehemu isiyo na umande umande hata wa maji, sehemu isiyo na chemchemi. Alikaa jangwani, alikuwa anafanya nini? Mtumishi, nisomee Luka 1 mstari wa 80. Hivi ulishawahi kusomaga Luka ukafika mpaka mwisho kweli? Luka sura ya kwanza mstari wa mwisho wa 80. Mara ya mwisho ulishasomaga lini? Mstari wa 80.
Luka 1:80, neno la Mungu linasema, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto alikaa jangwani. Wewe je, ukishinda njaa, mziki wake sasa uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtoto alikaa jangwani. Yohana Mbatizaji kalikaa jangwani mpaka akakua, mpaka akafikia alipokuwa anapahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa leo tumekuwa na imani ndogo ndogo. Wakristo wa leo tumekuwa sio wale wa kushikilia network. Wakristo wa leo tumekuwa ni wale wa kutaka vitu vya rahisi rahisi. Ili uitwe mtumishi kuna gharama, ili uitwe mchungaji kuna gharama, ili uitwe kiongozi kuna gharama, ili uitwe mzee wa kanisa kuna gharama, ili uitwe wewe ni mwimbaji kuna gharama. Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa jangwani. Ukishakuja kanisani siku mbili tatu, umeimbaimba ukaona hamna upepo, unaacha. Ukishaguswa hivi unaacha. Ukifanya fanya hivi unaacha. Ili uwe mtumishi wa Mungu kuna gharama. Ili uwe mwimbaji kuna gharama. Hata wazee wa kanisa kuna gharama. Mtumikie Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza roho yako. Ndio hayo matengenezo Yohana Mbatizaji alikuwa anaomba, alikuwa anamuomba Mungu, alikuwa anapalilia kusudi lake, alikuwa anajitengeneza, lakini alikuwa jangwani. Hakuona kwamba Mungu amemwacha, hakushawishika na kitu chochote. Alitazamia, ipo siku nitakufikia ule mji mzuri, ipo siku nitaonekana mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto alikaa jangwani mpaka akafanyaje? Akakua. Leo tumekuwa wa kuvurugana wenyewe wenyewe, tunashindana humu wenyewe. Tunapaswa kuishi kama Yohana Mbatizaji. Kuna mambo yalijitengeneza. Tengeneza Ukristo wako, tengeneza ujana wako. Inaniuma sana mtoto wangu kusikia ana kesi, inaniuma sana kusikia mwanangu yuko hivi. Tengeneza ujana wako, tengeneza uzao wako mama, tengeneza kila unapoomba mama. Nilishawaambia, kamata tumbo la uzazi, kamata Kinywa, maneno yenu yawe chumvi. Wewe ni chumvi ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya dunia, wewe ni chumvi ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Popote unapoingia, chumvi inakolea kila pahali, chumvi inakubalika. Wewe ni chumvi, wewe ni chachu, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto alikuwa mpaka akafikia alikokuwa, lakini Yohana alikaa jangwani. Wamama tunatakiwa kuchuchumilia, wamama tunatakiwa kuwaombea watoto wetu, wamama tunatakiwa kusimama na kanisa, wamama tunatakiwa kulia, kuomba kwa ajili ya kanisa. Lakini wamama ndo tumekuwa vihelehele, wamama tumekuwa wasengenyaji, wamama tumekuwa ovyo ovyo, wamama tunavaa midabauko tu, wamama tumekuwa sagala kwa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamama tumekuwa na hea hea nyingi kusudi. Alafu sisi Bwana akalitoa neno, wamama watangazao habari ni jeshi kubwa. Katoto kalikaa jangwani. Wewe je? Mtoto wa mwenzio akitindikiwa ndio inakuwa ajenda ya kwako. Reference, kila ukiongea kila ukiongea kila ukiongea. Bwana Yesu asifiwe. Tuache. Tufanye kile ambacho Mungu ametuleta kusudi. Alafu angalia hatima yako. Umezaliwa, utapita na mwingine atakuja, atapita. Tengeneza hatima yako. Kipengele cha pili, Yohana huyo huyo alikula nzige na asali. Ndio chakula chake alivyokuwa huko jangwani, nzige na asali. Mtumishi wa Mungu, utanisomea kitabu cha Mathayo. Alikula nzige, hakuwahi kula chakula kama watu wengine. Alitumia nzige na asali. Ilikuwa na tafsiri kubwa katika kufikia hatima yake. Chakula. Unakuta mtu anagombania chakula, kakitu kakupitwa na wakati, chakula. Lakini yule alikula chakula aina moja. Alikula nzige tu na asali. Ilitengeneza tafsiri ya kusudi lake, tafsiri ya hatima yake. Unapoishi katika maisha kuna kupanda na kushuka, lakini tamani usitoke kwenye mstari. Simama na Yesu kwa sababu yeye ndio aliyekuleta, yeye ndio aliyetamani. Ukipita kwenye wakati mgumu, mwambie Mungu, ipo siku nitarudi. Ukipita kwenye furaha, ipo siku utaenda kwenye huzuni. Yule kijana alikula asali na nzige. Haijalishi nyumbani kwako unakula nini, lakini ndani ya moyo wako unajua unayemtumikia, ipo siku atakubadilishia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Chakula anachokisema yeye ni kumuomba. Chakula anachokisema yeye ni cha kiroho. Chakula anachokisema yeye ni kile kilicho ndani yako, lile kusudi aliloweka ndani yako, unaliishi vipi? Ndio maana chakula alichokupa wewe kinakupa afya, unapata nguvu, unapata afya nzuri kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kile cha kiroho. Hata unapokuwa kwenye maombi hautindikiwi, hata unapokuwa umepungukiwa hautindikiwi, hata ukiwa na shida, chakula kile alichokulisha, chakula cha kiroho, chakula ni aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji yeye alikula asali na nzige. Watu wa leo tunataka kubadilisha chakula, mwisho tunajikwaa huko huko na sumu tunakula huko huko. Chakula tunachozungumzia kusudi aliloweka Mungu, unalitengenezaje? Hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu, unalitengenezaje hilo hekalu? Hekalu ni kama hii madhabahu, unaona ilivyopendeza. Sio maana utakuta spika imeenda kule imerudi. Hekalu la Mungu ni sehemu yenye utulivu, sehemu iliyo takatifu. Yani kusudi lako unalitumiaje? Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 4b. Mathayo mtakatifu sura ya 3 mstari wa 4b, 4b kabisa.
Nitasoma Mathayo 3:4b. Neno la Mungu linasema,
Ndio. Ndio.
na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, Na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Rudia tena.
Na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa ni nzige na asali ya mwitu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Na mshipi ni maombi. Kazana na Mungu tu. Omba, omba, omba. Chakula unakula, Yesu anakulinda. Ingia kwenye maombi, nenda kwenye semina, kajifunze neno la Mungu, soma Biblia yako kwa viwango, soma kwa kutafakari neno la Mungu. Usisubiri mtu aje akutafsirie. Soma, Mungu amekupa sauti, amekupa kinywa, amekupa akili, amekupa maarifa, amekupa na tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza sana siku ya Jumatatu, Jumatano tukikutana hivi, sawa, tunafanya kazi na tofautiana. Ukipata nafasi njoo kanisani. Hakuna kitu kizuri kama mafundisho ya katikati ya wiki. Yana muda mzuri, yanafundishika na unaelewa vizuri. Tusiache ibada. Chakula ni asali, bado umejifunga na mshipi, ni Biblia yako kila unakoenda. Yesu ni wa kwangu, Yesu ninakupenda, Yesu, mkiri Yesu kila siku. Mtu anaamka asubuhi mpaka jioni inafika, hajaimba hata kanyimbo katenzi, hajasoma hata mstari mmoja, hajamsifia hata Yesu, hajamwambia hata Yesu asante kwa mchana huu, Yesu asante umeniamsha, Yesu asante kwa hatua hii. Hata ukisafiri ukirudi nyumbani, mshukuru Mungu. Kuna mwingine jua linapita, uko bize na kutafuta hela. Mshipi kama huu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mshipi ndo huu, mshipi si mkanda. Huu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana kwenye maombi. Jitengeneze wewe mwenyewe. Kusudi Mungu amekupa. Yaani wewe endelea kujitengeneza peke yako. Jitafakari tu, niliumbwa kwa sura, kwa mfano, nikapewa kusudi, nikaletwa duniani, nifanye nini? Nikaambiwa nikafanye 1 2 3, alafu nashindwa kuliishi kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha tatu, alivaa vazi la singa za ngamia. Mavazi. Si unaona humu tunatofautiana, lakini yeye Yohana alikuwa na vazi lake moja tu. Yaani yeye kauli mbiu yake ni Yesu tu. Hakuangalia hawa wamevaa vizuri, hawa wamevaa vibaya. Na ndivyo ilivyo. Mungu haangalii wewe hakuangalii wewe kwa nje. Pendeza sana, lakini kama hauna kusudi, hauliishi kusudi, utapishana na yeye. Vaa vibaya sana, lakini una kusudi, lazima atakutengeneza. Vaa nguo yeyote, lakini kusudi aliloweka ndani yako ukiliishi, atakutengeneza. Na ndio maana tumeambiwa Mungu haangalii jinsi ulivyo, anaangalia ulichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa habari ya mavazi isikupe shida. Kwa habari ya mavazi isikupe shida. Kwa maana Yesu wako, Yesu haangalii nje. Yaani huku nje hakuangalii, anaangalia kile ulichokibeba na kile alichoweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Alivaa ngozi, alijiona yuko sawa, lakini alikuwa anataka nini? Ufalme wa Mungu. Lakini alikuwa anataka nini? Baada ya kujua hatima yake, hatima yake yeye ni kwenda wapi mbinguni? Hatima yake yeye ni kumlingana Yesu. Hakujalisha mavazi, hakujalisha chakula, lakini chakula cha kiroho tayari alishampa, sababu alimpa nguvu. Mavazi yasikukusanishe na watu, vazi lisikutenganishe na Kristo. Unaweza ukapendeza sana alafu huna chochote. Kuna mchungaji mmoja alitufundishaga, anasema unaweza ukajiona wewe ni wa Mungu sana, kumbe Mungu alishakukwepa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukajiona wewe ndio the top, yaani wewe ndio umemaliza, ukiimba wewe, ukifanya hivi, unaona umemaliza, kumbe Mungu yuko mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi, hatima yako.
9, tuko hapa. Hatima yako ni nini? Utanisomea tena haya. Hii ya singa za na mishipi kwa ngozi. Hakuwahi kushawishika na muonekano wa watu wengine. Muonekano wake alitafsiri kusudi la Mungu alilobeba kwa watu. Usishawishike na vitu vya kupita. Usishawishike na vimalimali vya ulimwengu huu. Jali kusudi la Mungu. Kusudi la kwako ni kufika mbinguni. Hatima yako ni kumwona Yesu. Hatima yako ni kuishi maisha mazuri. Usishawishike na hivi vya duniani. Usishawishike na ujinga ujinga wa huko barabarani, sijui mara hivi mara hivi, usishawishike. Yohana yeye hakushawishika. Alijua kusudi alilonalo, hatima yake anataka afike mbinguni. Mathayo 3 hiyo hiyo mstari wa 4a. A yake tu.
Nitasoma.
Amina.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia.
Tunaona nguo zake. Kwa hiyo mavazi yasikuchenge, yasikusumbue, jali kusudi. Usijione wewe haufai mbele za Mungu. Mungu anakuthamini sana. Usijione wewe haustahili mbele za Mungu. Mungu anakupenda sana. Usijione wewe hauna thamani. Ukisoma ile Isaya 43, wewe ni wa thamani machoni pangu, si ndivyo? 43 ile. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendeza, nalikupenda. Usiogope, wewe ni wa thamani. Sasa naomba ukaandike haya ili nikamalize. Ukijua hatima na kusudi lako kwa Mungu, zingatia mambo yafuatayo. Ukishaijua hatima sasa na kusudi lako kwa Mungu, zingatia mambo yafuatayo. A, utajua nini cha kufanya na nini usifanye. Utajua nini cha kufanya na nini usifanye. Yaani wewe ukishajiona umekuwa wa renki nyingine, lazima vitu vingine waachie wengine. Ukishajiona wewe umepanda hatua, waachie wengine. Hauwezi kuwa unaenda kufanya vitu vice versa. Ukishaijua hatima na kusudi lako kwa Mungu, kuna vitu vya kuzingatia. A, kuna wakati utajua nini cha kufanya na nini usifanye. B, utajua mahali gani ni sahihi wewe kuwepo na mahali gani si sahihi. Yaani wewe huwezi ukatoka kanisani ukaenda kilabuni ukakaa ukaanza kunywa ukaanza kucheza. Yaani wewe utajipruni mwenyewe. Yaani hauwezi ukatoka hapa ukaenda sehemu nyingine ukafanya vitu vingine ukishajua kusudi. Kwa hivyo kuna namna Yohana alivyojitengeneza, kuna vitu na sisi tutakwenda kuvifanya. B, nimesema utajua mahali gani ni sahihi wewe kuwepo na mahali gani sio sahihi. Lakini C, utajua muda gani ufanye nini na muda gani hautakiwi kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa ibada ni wa ibada, muda wa kazini ni wa kazini, muda wa chakula ni wa chakula. Sio sisi tuko ibadani labda wewe unafanya kitu kingine. Ndio haya matangazo yametoka. Tuko kwenye mahubiri, wewe uko nje kupiga story. Bwana Yesu asifiwe. Utajua nini cha kufanya kwa wakati gani. Lakini D yake inasema utajua gharama unayopaswa kuitumia katika kila hatua mbele za Mungu. Gharama ile. Gharama ni nini? Kumtolea Mungu sadaka, kujitoa kwa Bwana. Ndio gharama za Mungu sasa. Gharama, yaani utajua gharama. Visadaka sadaka sijui hivi nini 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 hivyo, gharama ile utajua. Sio mpaka uambiwe. Roho Mtakatifu anakusemesha, anakuambia fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Hizo ndio gharama sasa za kujua haki za Mungu au mbele za Mungu au hatima ya Mungu. Gharama. Lazima ujue hivyo vitu. Gharama unayopaswa wewe kuitumia katika kila hatua mbele za Mungu.
Jua. Wekeza kwa Mungu ili kujua hatima yako. Na waachia mstari mmoja. Tutakwenda kuomba, tutakwenda kumuomba Mungu. Hatima yako haujachelewa. Tukiitaka maombi, wako wanaoguswa, wako wanaogusika. Lakini natamani hatima yako kama umeijua, hatima yako kama umeielewa, uje mwenyewe madhabahuni pa Bwana, umwambie Mungu, nimejua hatima yangu, na ujitengeneze wewe mwenyewe, na usimame wewe mwenyewe, kwa sababu amekupa kinywa cha kusemea, amekupa kitu cha kuzungumza, amekupa nguvu ya kusimama. Wekeza nguvu katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Achana na huko ulikotoka, hatima yako. Mstari nao waachia ili tukaingia kwenye maombi. Natamani utafakari sana. Mithali 8 mstari wa 17. Mithali 8 mstari wa 17. Mithali 8 mstari wa 17. Karibu mtumishi.
Neno la Mungu linasema, Mithali 8:17, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kumwomba Mungu, na Mungu ametupa option. Na wapenda wale wanipendao. Na wapenda wale wanipendao. Ndio maana nimewaambia hatima yako wewe ndio bajeti ya Mungu ya wapi? Ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako ni nini? Ni kumpenda Yesu. Hatima yako ni nini? Kuishi duniani. Ni hatima yako ni nini? Kuishi hapa kwa muda, baadaye upotee. Lakini Kristo amesema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hatima yako wewe ndio bajeti yako kwa Mungu. Tutakwenda kumuomba Mungu atusaidie. Kama umegundua hatima yako ilikuwa ina kona kona, leo tumejifunza. Na kama umeona hatima yako haijakaa sawa sawa, njoo mlinga, njoo ongea na Mungu peke yako. Hatuwalazimishi. Injili iliyopo inatembea, isipokusaidia leo itakusaidia baadaye. Usipoiona ya thamani leo, ina uthamani baadaye. Kwa Yesu hatulazimishani. Tunalazimishana chakula kwa mgonjwa, lakini kwenda kwa Yesu unatembea kwa miguu yako mwenyewe, unatembea kwa matakwa yako mwenyewe, unatembea kwa utashi wako na kinywa chako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tusimame kanisa, tutakwenda kumsifu Bwana, tutaimba. Wewe uliyeona kusudi lako, wewe uliyeona kusudi lako hujalitendea kazi, hatima yako imeenda vice versa, lakini tumeambiwa na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sijui itakuwaje,